Sherehe kubwa sana, mataifa yote yatakusanyika mbele za mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, kuimba sana na kushangilia nyumbani kwa Baba kwetu ni salama. Hey, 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 sherehe kubwa sana, mataifa yote yatakusanyika mbele za mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, kuimba sana na kushangilia nyumbani kwa Baba kwetu ni salama.
Wazee wataimba,
Imba, imba, imba.
vijana wataimba, watoto wataimba.
Tazama Bwana anafanya maskani yake na wanadamu. Simba ataishi kwa amani na kondoo, watu wote wataishi kwa usalama. Mji wetu ni furaha ya ajabu, Yerusalemu.
Nao wazee wataimba,
Imba, imba, imba.
vijana wataimba, watoto wataimba.
Tazama Bwana anafanya maskani yake na wanadamu. Simba ataishi kwa amani na kondoo, watu wote wataishi kwa usalama. Mji wetu ni furaha ya ajabu, Yerusalemu. Hey, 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 hey. Sherehe kubwa sana, mataifa yote yatakusanyika mbele za mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, kuimba sana na kushangilia nyumbani kwa Baba kwetu ni salama. Hey, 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 sherehe kubwa sana, mataifa yote yatakusanyika mbele za mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, kuimba sana na kushangilia nyumbani kwa Baba kwetu ni salama. Je, umelinda zamu yako?
Je, umelinda zamu yako?
Je, umefua nguo zako?
Oh, Bwana akirudi atukute.
Tayari.
Yeah, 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 yeah.
Je, umelinda zamu yako?
Umelinda zamu yako?
Je, umefua nguo zako?
Oh, Bwana akirudi atukute.
Tayari.
Bwana akirudi atukute.
Tayari. Je, umesoma Biblia?
Je, umesoma Biblia?
Je, umefunga kwa maombi?
Oh, Bwana akirudi atukute.
Tayari.
Yeah, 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 yeah.
Je, umesoma Biblia?
Je, umesoma Biblia?
Je, umefunga kwa maombi?
Oh, Bwana akirudi atukute.
Tayari.
Bwana akirudi atukute.
Tayari. Je, umelinda zamu yako?
Umelinda zamu yako?
Je, umefua nguo zako?
Oh, Bwana akirudi atukute.
Tayari. Je, umelinda zamu yako?
Umelinda zamu yako?
Je, umefua nguo zako?
Oh, Bwana akirudi atukute.
Tayari.
Bwana akirudi atukute.
Tayari. Hey, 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 hey. Sherehe kubwa sana,
Sherehe kubwa sana.
mataifa yote yatakusanyika mbele za mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, kuimba sana na kushangilia nyumbani kwa Baba kwetu ni salama. Hey, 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 sherehe kubwa sana,
Sherehe kubwa sana.
mataifa yote yatakusanyika mbele za mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, Sana na kushangilia nyumbani kwa Baba kwetu ni salama.
Mtazamaji wa SQF TV, karibu sana. Leo nimepata bahati kubwa sana ya kuwa na kiongozi, si tunamuita chifu, wengine wanamuita mshua wa The Light Bearers, ambao hawa ni waimbaji wa kimataifa kabisa, na tupo naye hapa, tutazungumza naye. Anaitwa Barnabas Waziri. Ni Barnabas Waziri au ni Waziri Barnabas?
Ni Waziri Barnabas.
Waziri, karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Na nakuwa najihisi kunyenyekea sana nikiwa karibu na wewe.
Nanyenyekezwa pia kupata nafasi ya kuweza kuongea na SQF TV.
Yes. Karibu sana.
Asante.
Watazamaji wetu wanatamani kufahamu LB, wewe ndo mbeba maono tuseme, mwanzilishi. Hili wazo lilikuja vipi kwako na ukasema kwa nini tusiwe na kitu kama hichi?
Hili wazo lilikuja kwenye mwaka 2010 hivi. By then nilikuwa mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge, lakini pia nilikuwa naimba kwenye kwaya ya Mwenge, lakini pia kusaidiana kuiboost kwaya ya Mwenge.
Okay.
Yeah. Na pale before Mwalimu Kiria hajaja kutoka Uganda.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea wenyewe na program zetu. Tulikuwa tumefanya mfano mwaka 2006 tulifanya program, kama sijakosea, mwaka 2006 program ya miaka 25 ya kwaya ya Mwenge. Kwa hiyo nimekuwa involved sana kwenye kwaya kwa maisha yangu.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo miaka 2010 pale ndo tukaamua tumuite Mwalimu Kiria kutoka Uganda aje atusaidie kwenye kwaya ya Mwenge. Kwa hiyo akakubali, akaja. Tulifanya kama albamu mbili ambazo audio zipo na baadhi video, lakini audio zake zipo. Lakini kuanzia pale, kutokana na setup ilivyokuwa, likaja wazo la kutaka kupata kwaya ambayo itakuwa mobile, kwa sababu experience yangu katika kwaya ya kanisa ilikuwa kwamba kwaya ya kanisa inakuwa iko static, inakuwa ndani ya kanisa muda mwingi kwa ajili ya kuhudumia kanisa kwa effort na makambi na huduma za ibada. Kwa hiyo mimi nikawa na njozi kwamba tunahitaji a separate group ambayo itatumika zaidi kupeleka injili nje ya setup za kanisa. Ndo likaja hilo wazo ambalo mimi na Mwalimu Kiria tulilibuni na ndo likaanzia hapo.
Na hapo mlianza na watu wangapi hapo? Au tunaanzaga na mmoja tunaendelea?
Hapo nadhani mwalimu atakuwa alianza na Agnes Budeba ambaye alikuwa anaimba kwaya ya Mwenge, then akaongeza Eva kutoka Tabata, akaongeza dada mwingine anaitwa Rose kutoka Tabata, akaongeza dada mwingine I think anaitwa Linda Gesasi, na yeye alikuwa anaimba pale Mwenge.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kama wanne watano hivi, kadogo sana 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 walianza.
Kama kabendi fulani vikalianza hivi. Lakini Mungu ainuliwe, leo imekuwa ni kitu kikubwa sana.
Ya leo tukichukua waimbaji ambao wanahudumu actively, assuming wote naweza nikawaweka kwa pamoja, wanaweza kufika waimbaji 40.
40 kuanzia watano.
Hao ni waloko Dar es Salaam na hawa waliopo, yani wanaweza kufika 40 wanaowahudumu,
Kwa hiyo tukiwachanganya wote walioko na mikoani na tunacheza kwenye 50 hivi na kitu.
wanaweza kufika. Nikichukulia of course waloko Marekani wengi wanatuma huduma zao, wengine wanatutumia nyimbo, wanatusupport kwa njia mbalimbali, lakini Marekani pia kuna waimbaji ambao walikuja hapo katikati, lakini baadaye wakahamia Marekani, wako karibu 8 hivi. Kwa hiyo kuanzia pale tumekuwa tukitransform sana setup yetu ya namna ya kuitengeneza kwaya.
Hebu niambie, maanake hii kwaya ina miaka 10 sasa, lakini tukiangalia kwenye platform za YouTube na wapi, baada miaka 5 nyuma ndo mlianza kutumia.
10 sasa. Yes.
Yaani tukimaanisha hapo miaka 5 nyuma ukipiga hapo Ndo mlianza kuweka shukrani kwa Bwana, nyimbo klipu ya kwanza ile kama sikosei.
Sawa.
Hii ilileta na nini mpaka tuanze kuweka YouTube?
Kwenye platform ya YouTube kuna historia pia, kwa sababu hii unayoiona ni baada ya kuanza upya.
Kulikuwa na ya mwanzo
Kulikuwa na ya mwanzo ambayo in a way tulikaribisha producers kutoka Kenya, wakaja pale, tukawa nao, wakawa wana studio ya JCB, wakawa wana run hizo accounts za Light Bearers na administrative rights na access nilikuwa nimewaachia, na nilikuwa na subscribers wengi, lakini kulitokea matatizo wakaondoka nayo.
studio ni kwenu JCB, sawa, wakajimilikisha.
Yes, ka change kila kitu, ndio vitu ambavyo unajifunza. Kwa hiyo tukaanza upya.
Kweli ukiona vyaelea vimeundwa, lakini pia ukiona mlango umesimama, mlango mmoja, lakini kuna aliyepiga msasa, aliyepiga misumari pale, ikakaa vizuri.
Yeah.
Hebu nieleze, Light Bearers wamekuwa ni watu wa kusafiri sana. Hizi fursa zinatokea wapi? Yaani 2016 mlikuwa Uingereza, 2017 mlikuwa Marekani, na naamini Mungu akijalia huko mbele mtaendelea, milango itafunguka, mtazidi kwenda. Hii inatokana na channel au ni nini ambacho kinawapa mwanya wa ku
No, the way tulivyoiset na structure ya the Light Bearers yenyewe, kwa sababu kama nilivyosema, ili uwe mobile lazima uwe na vyombo vyako mwenyewe ambavyo havijafungwa kanisani. Kwa hiyo tukaanza kuinvest kwenye PA system na umeiona, na tumeitumia katika makanisa na mikutano mbalimbali, hata ya net events za Union, PA system ya JCB imetumika, na maybe tukio kubwa ambalo watu wanaweza kulikumbuka ni ule mkutano wa Mwanza wa mwaka 2018 wa McFinley pale CCM Kirumba.
Yeah.
Yeah, JCB studio ndo tulifunga PA system pale.
Hongereni sana.
Kwa hiyo asante. Kwa hiyo moja wapo ni kwamba tuliona ili uweze kutoa huduma vizuri kanisani lazima uwe na vyombo vinavyoeleweka. Kwa hiyo tumeinvest sana huko. Lakini kitu kingine kwenye transport tukawa tumeinvest, tukawa na coaster ya kwaya, lakini na gari ndogo ya mwalimu, tukawa mobile. Lakini pia tukajaribu kwamba hata katika uimbaji wetu tusiwe na system moja tu au mwalimu mmoja tu ndo ana dominate katika tuseme nini, katika radha. Kwa utakuta Mwalimu Kilie akawa ana invite pia waimbaji, mwenye wimbo na anayeweza kutunga achukue wimbo analeta. Kwa hiyo utakuta kwamba tukawa na flavor mbalimbali, lakini hatukuishia hapo. Tukasema sisi tunaweza tuka invite walimu kutoka kwaya zingine marafiki. Kwa hiyo tukawa na Mwalimu Sozi kutoka Ambassador of Christ akaja, mfano huu wimbo wa Mficha Dhambi ambao unausikia
Ficha zambi, yes. Ukificha ya kwanza utatafuta ya pili na ya tatu, ya nne, ya tano.
na ya pili na ya tatu na ya nne ya tano unafunika, huo ni wa Mwalimu Sozi. Kwa hiyo tuna hizo nyimbo ambazo pia zina flavor hiyo. Lakini pia tukawa na marafiki wa Injili Family kutoka Kongo, Mwalimu Norbert Mosheng, huo wimbo wa sherehe ambao unausikia
Sawa. Wimbo mzuri sana huo, wimbo mzuri sana, na tutakusogezea hapo uone wa sherehe.
umeona, wimbo wa sherehe. Kwa hiyo kwa kujiseti namna hiyo na kwamba tuko mobile, ndio maana tukaweza kuwa available kwa mikutano ya nje ya nchi na ndani ya nchi. Unaona? Kwa hiyo kama mwaka huu tunatoka hapa tunaweza kupumzika kidogo, tuna wiki 3 Machakos, Kenya. 3 weeks consecutive kutoka mwanzo wa Disemba mpaka kukaribia Christmas. Unaona? Na kusingekuwa na COVID pale katikati, kulikuwa na mipango ya Uingereza tena.
Hii inabidi mkurugenzi nitembee na nyinyi.
Kwa hiyo lazima SQF muwe pamoja nasi Machakos, Kenya.
Tumeshapata
Kule pastor aliyetualika anaitwa Pastor Sam Ngui.
wajina kabisa huyo.
Sasa huyo umshikilie na umtafute. Pastor Sam Ngui ndiye aliyetukaribisha kwenye kanisa la Wanaliita Angaza la Wasabato wa Afrika wa Tanzania lililoko Reading, Uingereza.
Sawa sawa.
Akahama pale akaenda Bracknell nani huko huko Uingereza. Sasa hivi anafanya effort yake Kenya.
Kwa maana yake tukitoka Kenya tunaweza tuna connect dot hizo mpaka tutoke.
Tunaanza ku connect, maana ni huyo huyo. Ni huyo huyo. Yeah.
Hii mtazamaji, nikikwambia ni kwaya ya kimataifa, kwa sentensi hizi unaungana na mimi kusema ni kwaya ya kimataifa, lakini ukiangalia ni vijana wadogo ndo hawa walianza.
Setup ambayo tuliona tutumie vijana again kwa sababu ya mobility. Yeah, wako mobile na wengi wengine ni wanafunzi, wanapofunga shule wanaweza kufanya hii mikutano, lakini it's quick to mobilize na sharp kuweza kumove kwa sababu hawana family commitments.
Yeah.
Tunao wachache wenye familia lakini ni young families. Tungeenda na setup ya kuwa na watu wengi ambao wana majukumu ya familia, maybe tusingeweza.
Ni kweli.
Lakini pia unaweza ukagundua kwamba tuna recycle sana waimbaji pia, kwa sababu pia vijana, naona wadada wengi wakija Light Bearers tukawang'arisha, wanachukuliwa, wanaondoka. Na mimi sichoki, lakini mimi sichoki na nafanya scouting.
Vijana tupo macho. Yeah.
Kila tunapoenda mimi huwa nakaa tu nasikiliza choirs. Waimbaji wengi sana nimewapoint kwa kuwasikiliza. Vikundi vinavyoimba mimi niko very attentive, lakini mostly niko attentive kwa sopranos. Kwa hiyo nitakuwa nasikiliza wanaye pitch juu zaidi, namsikiliza, naangalia range yake na melody na flavor inayoendana na Light Bearers. Na msuggest huyo nampeleka kwa mwalimu.
Mwalimu anafanya final.
Mwalimu anakuwaga busy, lakini mimi kwenye mikutano kama hii, kama hapa Bariadi hapa nishafanya scouting kidogo.
Au ni yule nilikuona naye. Tuachane na hayo.
Ni hawa.
Tutegemee kumuona.
Tegemea kumuona
Yamkini tukaenda naye Kenya huko baadaye, yes.
Kenya baadaye na kuendelea. Sawa.
Lakini mimi nikupongeze kwa kuwa kiongozi.
Asante. Asante.
Una uongozi ndani yako. Mimi nilikuwa nimepata nafasi ya kukaa na LB, wakikuona wanaona baba amekuja, kaka yetu amekuja, mshua amekuja, rafiki yetu amekuja.
Rafiki. Yeah.
Hii ni tofauti sana na viongozi wengine kuishi na vijana wakafili huyu sio mzee wala na age umewazidi, lakini wanaona ni kama kaka yetu tunaweza tukashare. Hii ni umejifunza wapi au ni ipo ndani yako?
Hiyo sasa nadhani iko ndani. Iko ndani. Mimi ni mtu rahisi sana kufikika. Rahisi sana kufikika. Nitaielezea. Kwa hiyo kwa wanakwaya, as you can see, wananifikia kwa urahisi sana, lakini nawaonyesha upendo na kuwajali. Ndio maana nikija you see them wanachangamka, lakini pia nawajali kama binadamu.
Sana.
Kwa mimi huwa nawaambia hata tukikaa kwamba nina uhusiano na kila mmoja wenu ambao ni personal. Kwa hiyo Sam, kama wewe tukisha connect, najua nitakuwa na kuencourage, nakwambia una talent, endelea kufanya hivi, kwa sababu wewe na mimi we are not competing, hatushindani.
Yeah. Yeah, kweli.
Kwa hiyo nipo kukudevelop.
Kweli.
Kwa hiyo ukishawaonyesha hicho, wanaona kwamba huyu ni kiongozi wetu. Lakini nitakwambia haishii kanisani. Mimi ukienda kazini utakuta na marafiki mpaka chini kabisa, na kazini utakuta niko involved kwenye mambo ya sports. Wananichukua naenda kucheza nao mpira, wananigonga gonga miguu, wananipiga buti, wanacheka. Nitakuonyesha hata kwenye nani groups. Nilipokuwa NMB nilianzisha timu ikawa strong ya football.
Yes.
Nimeenda NBC na yenyewe imeshakuwa strong ya football, lakini the way inavyokuwa nao, tukienda hivyo, piga mpira, fanya hivi, wanakuwa comfortable, very very comfortable na mimi. So nadhani nilicho nacho ndani yangu ni hicho, kwamba mimi nathamini sana watu
Okay. Una utu.
kutoka level ya chini. Maybe kwa vile nimetoka kwenye familia ambayo ni humble sana, ndani yake nimejifunza kuthamini watu. Imenisaidia sana kwenye uongozi. Ukiongea na hawa watoto watakwambia kwamba ulikotutoa, unakotufanyia. So sometimes they can do, wasema hii chief, we are just doing it for you. Anaweza akawa amebanwa, lakini nitaacha kazi zangu nitakuja kuimba kwa sababu yako.
So that connection pia nadhani ukiwapenda watu utapata potential iliyo ndani yao, wakatumia talenti zao kwa ubora zaidi.
Hongera sana na Mungu aendelee kukuweka na kukupa moyo huo huo. Mimi nataka tumalize kwa ni kitu gani ambacho unatamani siku unaondoka hata duniani utaacha legacy gani? Yani kwamba mtu akiona au yani kitu gani unakiona kwamba mimi natamani siku naondoka hapa Mungu ananichukua kitu fulani kikumbukwe, yani wakikiona waseme waziri.